Aya bana, kuna vitu vingi ambavyo vimeweza ku happen baada ya mnyama mkali HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir all the way from Mtwara Tanzania kuwa ametangaza rasmi kuahirisha show mbili ambazo ni za Sweden pamoja na Canada kutoka katika muunganiko wa show zake ambazo anaziita majina ya HARMONIZE World Tour. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi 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 ambavyo vimeweza ku happen ambavyo nataka nikusogeze navyo this time around, lakini kikubwa usahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiya access kupitia hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukiunlock infotainment zote kali kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, January to December, lakini pia kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali. Lakini ukiona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza, itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yawe colorless, na itakwamba kama tushajiunga na sisi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii sio story kubwa tena, kutokana kwamba mtu mzima nilikuwa nimeshakusogeza the way ambavyo HARMONIZE amebahatika kuahirisha hizo show mbili, na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram alithibitisha mapema leo kwamba ameweza kuahirisha au kupunguza show mbili kupitia kutoka katika muunganiko wa shows zake. Posti mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya 11,000 walikuwa wameweka likes zao, lakini ameandika blood people in Canada and Sweden. So sorry to tell you that I'm not going to make it for your current scheduled date due to COVID-19 restrictions. So I will update all my people, loyal fans ASAP on the new tour dates to everyone who got the ticket ready. Trust me, I will be there in God's plan, inshallah. So promoters in USA, it's now time. Let's fill up the available dates. Check with my guy DJ Storm 6. Let's go. Las Vegas tarehe 23 Oktoba, Moss, New York na itakuwa kwenye One Africa Music Fest, lakini Oktoba 9 Los Angeles, Oktoba 15 itakuwa Idaho, tarehe 22 Oktoba itakuwa Minnesota, tarehe 23 Oktoba itakuwa Syracuse, New York, na tarehe nyingine ataendelea kukutangazia. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeweza ku happen, most especially ukipita kwenye Instagram account ya mtu mzima HARMONIZE, the way watu ambao wameweza kulipokea swala hili la HARMONIZE kuweza kubadilisha tarehe ya show hizo au kuweza kuziondoa katika muunganiko wa shows zake ambazo zilimfanyia aweze kuondoka nchini toka Septemba 2 ya pamoja na Ibrahim na Mpunga, wengi wakimfahamu kama Ibra, na kuweza kuelekea nchini MAREKANI kwa ajili ya show hizo ambazo zilikuwa zinatakiwa zimfanyie aweze kuizunguka MAREKANI, lakini si tu MAREKANI, aweze kwenda pia mpaka Ulaya, lakini si tu Ulaya, aweze kurudi Afrika, na hiyo ilikuwa imepangwa kuwa tarehe 8 na angefanya show hiyo pale Sierra Leone. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba HARMONIZE imekuwa kama mazoea ya kuwa anaweka vitu kwenye schedule au anavitangaza alafu baadaye anakuja kuvibadilisha. Moja kati ya vitu ambavyo HARMONIZE amewahi kuvitangaza na havikufanikiwa ni pamoja na kutaja kwamba redio yake pamoja na TV vimeshakuwa tayari 100%, lakini watu hawakuona chochote. Lakini pia alishawahi kutangaza kumsign kijana ambaye anafahamika kama Hamisi wa BSS, na hisi wengi mnamfahamu, na alitaja na akaweza kuposti kipindi ambacho Hamisi yuko moto sana, kipindi yuko BSS, na akaandika kwamba I can't wait to sign the new king next week. Ni maneno ambayo aliandika mtu mzima HARMONIZE na akapost picha ya mtu mzima Hamisi wa BSS, lakini hakuna ambaye alimuona mtu mzima Hamisi akiwa signed chini ya lebo ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima HARMONIZE. Lakini pia kitu kingine alishawahi kuahirisha pia shows zake ambazo zilifahamika kama Harmonize Tour, ambapo alikuwa ameahidi kufanya mikoa kadhaa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini hawakumuona akifanya show hizo. Kwa hiyo watu wamesema sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni moja kati ya watu ambao wamezoea kufanya hivyo, maybe anakuwa anatangaza vitu kabla hajaweza kuviandaa, au ni kweli anakuwa ameviandaa lakini kuna emergencies ambazo zinakuwa zinajitokeza yeye anapokuwa akiendelea kufanya kazi. Na kikubwa pia ambacho kinaendelea ku happen ni kwamba mtu mzima HARMONIZE ameweza kupost kupitia katika Insta story yake kwamba tomorrow Las Vegas. Kwa hiyo anaenda kukiamsha Las Vegas. Let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini HARMONIZE amekuwa ni mtu wa kufanya maajabu. Tunakumbuka maajabu ambayo ameyafanya Phoenix siku ya tarehe 18 kule Arizona. Ilikuwa ni show nyingine, the way ambavyo aliweza kutuzwa miela na mashabiki, the way ambavyo aliweza kuinteract na mashabiki, the way ambavyo aliweza kuimudu stage. So let us wait and see tuone ni burudani gani nyingine ambayo atakuja nayo Las Vegas mtu mzima HARMONIZE Amonenga Jeshi Tembo siku ya kesho. Na kikubwa pia ambacho napenda nikusogeze nacho this time around ni kwamba pia mtu mzima HARMONIZE ameweza kutangaza dili la producer. Amepost kupitia katika Insta story yake mtu mzima HARMONIZE mapema hii leo, na akaandika kwamba ngoja nikutafutie post hiyo ambayo ameandika mtu mzima Jeshi. Ameandika, "If you know your dub producer, send me your music kondemusicworldwide@gmail.com." Yani anakuambia kwamba anahitaji email au maombi ya producer ambaye unajua unamfahamu, umtumie kupitia katika hiyo email ambayo aliweka katika Insta story mapema leo. Na hii inaashiria the way ambavyo kijana anataka atoe ajira kwa vijana wenzake. Na hii itakuwa ni nafasi ya kuweza kufungua milango. As you know kwamba toka Bonga aondoke kutoka katika record label ya Konde Music Worldwide, hatujawaona Konde Music Worldwide wakiwa wana permanent producer ambayo wanafanya naye kazi. Lakini last time tulimuona B-Boy na sasa hivi anafanya kazi na mtu mzima Mr. Simon Official, na hatujui kama wana official contract ambayo wameisign Konde Music Worldwide pamoja na mtu mzima Mr. Simon Official. Huku tukiwa tunaendelea kusubiria EP ya mwanadada Angela ambayo yeye mwenyewe hajaifahamu jina na wauliza mashabiki kwamba EP itweje. Hivyo hivyo tunasubiria siku ya tarehe 24 Septemba kuona kama msanii ambaye alimeguka kutoka katika record label ya Kings Music na si mwingine ni mtu mzima Cheed, kuona kama ataweza kuwa kutambulishwa au kumrelease siku ya tarehe 24. Na ushindani ni mkubwa kutokana kwamba record label pinzani, nazungumzia record label ya NLM kwa maana ya Next Level Music ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, ambayo pia iko chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Isaac Juma kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Na wenyewe wanamtambulisha msanii wao ambao ni Mac Voice, mmoja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanya kazi na mtu mzima Chege Chigunda. Uwezo wa wasanii wote ni mkubwa, so let us wait and see. Tarehe 24 sio mbali, tutaona ni kitu gani ambacho kita happen. Lakini pia mtazamaji wangu, nategemea kwamba una maoni yako, utayafanyaje? Utanidropshia maoni yako kwenye comment section, like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama wachache ambao wameweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maneno chini ya video hii bado ni mekundu yaliyoandikwa subscribe, ujue bado hujajiunga na sisi. Sasa ujiunge na sisi, utayabonyeza, itatokea alama ya kengele, utaibonyeza na hiyo itakupa uhakika kuwa ukipata zile infotainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine, na hiyo itakufanya wewe ukiwa ukizi access kwa uharaka, na pale ambapo utakuwa umebonyeza notification button utakuwa ukipata zile notification kwamba kazi fulani imeachiwa, itakuwa ni kazi kwako kuja kuiwatch na kuweza kwenda sawa kabisa. Maoni yako ni muhimu. Unaweza ukatusifia ukatuponda kupitia kwenye comment section, unaweza ukaandika chochote, ushauri, na sisi tumekuwa tukipitia sana hizo comment section, ndio maana sometimes tunazilike, lakini pia tunaziheart. Endapo kutokea comment yako tunakuwa tunaizingatia. Bana, mimi sina mengi kubwa, mimi na sign out. Boom shakalaka.